Kuhusu Fiston Abdulrazak, sijui nitumie neno gani zuri, lakini nafikiri ni mshamba wa mpira. Haja act professional kabisa. Sijui kama kuna mchezaji ambaye ameshawahi kuongea kauli za kishamba namna ile kwa timu pinzani. Sikumbuka kuna mchezaji, na kama amesha kutokea mchezaji akaongea hivyo, lazima nyuma yake kuna connection yoyote, kuna namna yoyote ya historia ambayo itamhusisha yeye na hiyo timu pinzani. Lakini ukimwangalia Fiston na Simba hakuna connection yoyote. Usitaki kuniambia kwamba Fiston alipopitaga Yanga akawaga na ule uyanga wa mzee Mpili kabisa, kwamba eti ndo Yanga daima mbele nyuma mwiko. Hapana. Fiston alikuja tu professional, amekaa muda mfupi akaweza kuondoka. Kauli ambazo anazizungumza kwenye mitandao bila wasiwasi ni kauli za kishamba. Tumii wala sikutaka hata muda hata wa kufuatilia zaidi. Yaani nilivyoona tunazungumza sikuona tofauti yake yeye na yule shabiki alikuwa anaongea naye. Si kauli za mchezaji mkubwa ambaye amecheza mataifa tofauti tofauti. Hauwezi kumkosea mpinzani heshima kiwango kile. Yaani hauwezi kama wewe ni mchezaji professional, kwa sababu maisha ya mpira yanazunguka. You never know, kuna siku pengine utakuwa unahitajika kuja kucheza Simba, kuna siku utakuja kucheza labda klabu nyingine yoyote, lakini ikaona the way ambavyo una respond kwenye mambo ya kipuuzi kama yale, sidhani kama ina kitu sahihi. Kwa hiyo kwa Fiston alichokifanya, nimetafuta neno la kusema ni mshamba tu kwenye mpira, ni mshamba tu wa football, na hatakiwi hata kidogo watu kumchukulia serious, kwa sababu impact yake ile inaweza ikaja kuzaa uhasama hivi kwenye mchezo wenyewe. Ni kauli ambazo ameattack wachezaji personally kabisa, sijui hawajui kujiposition, wanakimbia kimbia tu. Huwezi kumkosea heshima mpinzani kwa kiwango hicho. Kwa hiyo nafikiri Fiston kama anafikiri labda Simba na Yanga wamefika kwenye level hiyo, tumwambie tu mapema, kwa sababu sisi ndio tutabakia hapa, yeye ataondoka. Simba na Yanga hatujafika hatua hiyo. Tushashuhudia dabi nyingi hapa zikicheza Dar es Salaam, wachezaji wengi wakubwa wameshacheza hapa. Hatujawahi kusikia mchezaji akasema kwamba wa Simba labda akabeza Yanga sijui wako hivi na hivi na hivi, au wa Yanga akabeza Simba wako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni vyema tukamkemea mapema kwamba aje afanye shughuli yake, aendelee na maisha yake. Hana connection yoyote serious na Yanga Afrika, hana connection yoyote ya kusema kwamba ana uadui na Simba Sports kiasi cha kwamba awavunjie heshima. Ange act professional kama ambavyo Kisinda aliongea. Niona interview ya Kisinda, very professional. Amezungumza vile ambavyo anatakiwa izungumze kwenye football, na amesema walivyojiandaa Berkane, amewapa heshima yao Simba, then mengine atabakia kwenye pitch. Lakini zile za kusema kwamba sijui wako hivi, sijui wako hivi, ngoja nitawaonyesha, na mtu mwenyewe hapati namba kwenye kikosi cha kwanza, hakucheza hata kule, na bado akawa tena yeye ndio mchambuzi wa jinsi Simba alivyocheza. Haikuwa sahihi kwa Fiston Abdulrazak. Lakini nafikiri kwa Simba, ukiangalia hata katika hii misimu minne sasa hivi unakwenda watano ambao wanacheza hii michuano ya kimataifa, nafikiri katika faida ambayo wako nayo Simba ni kuwa na, wanasema kuwa na huo uzoefu ambao wameupata sasa, umewajengea vizuri kuwa imara kisaikolojia kwenye mental preparation. Unaona kabisa Simba wako focus na jambo lao, kuanzia kwenye uongozi kuja kwenye benchi la ufundi kuja kwenye pitch ambao kuna wachezaji. Unaona focus ni jambo moja. Unaweza ukapima hiyo mental preparation kwenye vitu vinavyotengenezwa kwenye mitandao ya kijamii, the way wachezaji wanazungumza labda na vyombo vya habari, wanazungumza labda mitandao ya kijamii, unaona focus imenyooka sehemu moja. Nilipenda ile post ya Bernard Morrison ambayo alikuwa anamkaribisha Florent Ibenge na akakumbusha historia yake ya Ibenge na yeye, na akamwambia namna gani ambavyo Simba wanajivunia uwanja Benjamin Mkapa, kwamba hakuna ambaye anatokaga salama. Kwa hiyo unaona focus ya wachezaji wa Simba, japokuwa kuna michezo ya ligi inaendelea, wanajua kuna gap kubwa ya point kati yao na Yanga, lakini inapokuja hii michuano ya kimataifa sasa hivi hapo kombe la shirikisho, unaona focus yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi huku kuliko hata ambavyo watu wengi wanafikiria Simba anakimbiza ubingwa wa ligi kuu.
Ukitazama mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane kule Morocco, ni wapi uliona kabisa Simba isipofanya ama isipoweka umakini katika mchezo wa nyumbani inaweza kushindwa kupata matokeo na hatimaye kushindwa kuvuka katika group?
Mi kwenye huu mchezo wa marudiano hapa ambao utapigwa Dar es Salaam, kuanzia pale kwenye mchezo ambao walipigwa kule Berkane, nafikiri mahala pekee ambako nina mashaka nako ni kwenye benchi la ufundi la Simba. Mimi sina mashaka kabisa na wachezaji wa Simba. Najua wana uzoefu wa kutosha, wameshacheza michezo mingi mikubwa. Huyu Berkane huyu Of course ana historia nzuri na kombe la shirikisho, lakini current hauwezi ukaingia kwenye mchezo huu wa Jumapili ukasema Berkane current form ni mkubwa kuliko Simba. There is no way mtaniambia nikakuelewa. Ukinipa historia yake, utawala wake kwenye kombe la shirikisho, yes, nitakwambia Simba hawezi kumfikia Berkane. Lakini current tukizungumza kwenye numbers na hasa tu kwenye kundi lenyewe ambalo wapo, bado Simba ni favorite mbele ya Berkane. Kwa nini? Kwa sababu imechezwa michezo mitatu. Simba ndio timu pekee katika lile kundi imechukua alama ugenini, kwa maana ya kuchukua alama moja walioipata kule Niger dhidi ya Gendarmerie. Simba ndio timu pekee iliyofungwa magoli machache kwenye lile kundi. Sio, unanielewa? Sasa ukipiga kwa hesabu hizo, bado Simba offensive, defensive ana timu bora kwenye numbers kuliko Berkane. Sizungumzi kuhusu quality ya mchezaji mmoja mmoja, nazungumzia performance ya timu kwenye michezo mitatu. Bado Simba ana faida ya kuwa favorite mbele ya Berkane. Na Berkane kwenye hili kundi sasa hivi pofikia, ndio maana unasikia hata tetesi zinaanza kutoa kule Morocco kwamba inaweza ikawa mechi ya mwisho pia kwa Florent Ibenge kama atashindwa kupata matokeo dhidi ya Simba hapa, matokeo positive. Kwa nini? Kwa sababu kundi lenyewe ukilitazama, Berkane tayari ana pointi 6 alizochukua nyumbani, na hii michezo mitatu ya raundi ya pili ana michezo miwili ya kucheza ugenini. Simba ambaye ndio mpinzani wake ana michezo miwili ya nyumbani. Sio kama unanipata. ASEC amecheza mchezo mmoja Dar es Salaam, akacheza mchezo mwingine, akacheza michezo miwili nyumbani kwake. Tayari unamuona ASEC, Simba na US Gendarmerie. Gendarmerie tayari mtoe kwa sababu tayari ameshapoteza pointi moja nyumbani. Hizi timu tatu zimeshaanza kuwa tishio kwa Berkane kwa sababu zina faida ya mechi zake za nyumbani. Na hata huyu ASEC ambaye ana mchezo wa mwisho wa Berkane kule Morocco, ni mchezo ambao utakwenda pia kuamuliwa na head to head result kama Simba ataongoza kundi, kwa sababu ASEC alimfunga goli 3 Berkane nyumbani kwake. Yeye anatakiwa aende Morocco afungwe goli nyingi zaidi ili wakitie point iende ikaamulike kwenye head to head. Kwa hiyo unaweza ukaona frustration ambayo wako nayo Berkane kwenye hili kundi. Sasa hivi huwezi kuona kwa jicho la kawaida, ana pointi 6 anaongoza. Lakini kama atafungwa na Simba hapa Dar es Salaam, hesabu za kundi zitaanza kumchanganya. Ataona kama tayari anatakiwa apate pointi ya ugenini ambayo huioni katika mazingira ya hili kundi, unaweza kwenda kuipata wapi? Kwa hiyo pressure ni kubwa sana kwa Berkane kuliko hata ambavyo iko kwa Simba. Pressure ni kubwa sana kwa Berkane kulingana na hicho ambacho wamekifanya kwenye football, uwekezaji wao, kila kitu. Pressure ni kubwa kulitazama hili kundi na nafasi yao ya kufuzu. Kwa hiyo mchezo wao wa kuamua unaweza ukawa huu wa Dar es Salaam. Sasa Simba, mahala pekee ambapo pananipa wasiwasi ni kwenye benchi la ufundi. Sijui kitu gani Pablo atakifikiria akiwa anacheza na Berkane. Tunasema anakifikiria ni kuanzia kwenye mpango wake wa mechi, kuja kwenye uchaguzi wa wachezaji na kuja kwenye huo mpango wa kutekeleza kile ambacho amekipanga kwenye uwanja wa mazoezi. Sijui, watu wengi wanatamani kuiona Simba ikiwa ikifunguka, ikishambulia zaidi, wanatamani kuiona Simba ikifunga magoli mengi, pengine mashabiki ndio ndoto yao. Sijui namna gani Pablo anaweza kuja kuwapa hicho kitu mashabiki wa Simba Jumapili. Ana wachezaji wazuri kwenye kikosi chake. Kitu kizuri kwa Simba, fomu ya Banda pia imepanda. Sakho yuko pale, Morrison yuko pale juu. Wachezaji fulani ambao unawategemea wasaidie kubadilisha matokeo, fomu zao zimepanda. Yes, watu wametoka kwenye majeruhi wamerudi. Tadeo Lwanga amerejea, Dennis Kibu amerejea, Larry Bwalya yupo. Kwa hiyo unaona selections zimekuwa nyingi. Sasa namna gani Pablo atachanga hata zake vizuri kukabiliana na Berkane, hapo ndiko ambako mimi na wasiwasi kidogo. Lakini kwenye wachezaji bado mimi huwezi kuniambia kwamba quality ya Berkane imewaacha mbali sana Simba. Naona wamekaribiana, ni wachezaji ambao wamekaribiana. Kwa hiyo kushindana kwenye quality, kwenye pitch inaweza ikawa ikatokea. Sasa msaada kutoka kwenye benchi la ufundi ndiko ambako Pablo anatakiwa ashindane sana na Florent Ibenge kuhakikisha Simba inashinda Jumapili.
Okay, wakati wa mapinduzi unakumbuka namna ambavyo Pape Ousmane Sakho aliwaka, lakini pia akiwa katika dimba la Mkapa unaona namna ambavyo anacheza.
Ni mchezaji ambaye wewe unampa asilimia ngapi pengine za kuipa mafanikio Simba ikiwa kocha Pablo Franco atamweka katika kikosi cha kwanza dhidi ya Berkane?
Sakho bwana anaifurahisha Simba kwa sababu ndio mtu ambaye anayachangamsha mashambulizi. Pasi yote ikipigwa kwake utaona yeye ndio anaanza kuiamsha Simba. Ndio anakwambia kama ukiwa ni mwalimu wa timu pinzani, mpira ukifika kwa Sakho ndiko unaanza kuona Simba wana fast mashambulizi kwenda mbele. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye Simba wanamtumia wanapotaka kuingia kwenye zone ya mpinzani haraka, wanamtumia yeye kwa sababu ya skills ambazo yuko nazo. Changamoto ambayo unaona anaipitia sasa hivi ni kubalance sifa na mahitaji yanayotakiwa atoe kiwanjani. Pengine sifa zimeanza kuwa kubwa sana, sasa anasahau mahitaji ya msingi ambayo anatakiwa ayatoe kiwanjani. Ukifanikiwa kubalance hapo, maana kwamba utakumbuka natakiwa nikimbie eneo lipi, nitoe pasi wakati gani, sio kila muda wote naweza nikafunga, sio naweza nikadribble mpira ambao ukatoka nje, namna gani unaweza ukalink na wenzako kiwanjani. Ukiweza kubalance hapo, anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwa Simba. Lakini unaona kwenye michezo miwili mitatu hapa, hicho kitu cha sifa kama kimepanda, kinapunguza ufanisi wako kwenye nini timu inahitaji wapatie. Kwa hiyo mashabiki wanavyoinuka kushangilia akishika mpira, na yeye ni kama anainuka zaidi kutaka kuonyesha nini anaweza akafanya, na mwisho wa siku anapoteza nafasi muhimu labda za kutoa pasi au kufanya mkimbio sahihi zaidi wa kuisaidia Simba ipate ushindi. Kwa hiyo nafikiri ni kiasi cha kutengeneza balance ya Sakho kwenye kumaintain hichi ambacho mashabiki wanakisema kwake yeye na nini timu inahitaji kutoka kwake yeye.
Kutokana na kuwepo kwa Tuisila Kisinda ambaye aliwahi kucheza dhidi ya Simba akiwa Young African, lakini pia anaifahamu vyema hali ya hewa Tanzania, pengine zikawa pa advantage Berkane labda kuwepo kwa mchezaji kama huyo.
Yes, tena umeiweka vizuri sana kuconsider hiyo issue ya hali ya hewa. Inaweza kuwa faida kwa Berkane, lakini pia kujua aina ya opponent ambao wanacheza nao individual kama Kisinda inaweza kuisaidia Berkane kwa sababu anajua strength na weakness za Onyango, za Shabalala, anawajua individual ni watu ambao wana strength gani. Ukitazama ule mchezo wa Berkane, kitu pekee ambacho Simba walifanikiwa kumdhibiti Kisinda ni kudhibiti eneo, unasema space kati yake yeye na mpira. Walikuwa wanampunguzia hilo eneo. Kwa hiyo akishika mpira mara nyingi wana close ile gap. Na Kisinda sio mtu mwenye skills kwamba anaweza akapiga chenga watu wawili akaondoka, hapana. Yeye anapenda kucheza na eneo. Ukubwa wa eneo ndio hatari ya Kisinda uzidi kuwa kubwa. Kwa hiyo akipata zile forward passes za kupigwa kwenye maeneo akakimbia, hakuna ambaye anaweza kumkamata. Anaweza kujitangulizia vizuri. Kwa hiyo kule alifanikiwa kwa sababu ya kukaba lile eneo. Lakini nafikiri iliwasaidia zaidi kutokana na size pia ya pitch. Nafikiri size hii ya Mkapa ni kubwa kidogo kuliko ile ya Berkane. Size ya pitch, yani ukubwa wa lile eneo la kuchezea. Sasa size ikiwa kubwa, maana yake Kisinda huenda akaona space zaidi. Yani yes, nafasi yes, kati ya Shabalala labda na Muzamiru na beki wa kati, nafasi ikawa kubwa katikati yao. Kwa hiyo pengine Kisinda akanufaika na hizo nafasi kutokana na size ya pitch. Lakini pia approach ya kule Simba walikuwa more defensive, walikaba sana, kwa walimpunguzia nafasi. Huku unaweza wakaona wakafikiri wakataka kuwa offensive wakafunguka. Kwa hiyo size ya pitch na mpango wa mechi marudiano pengine pasina watu wengi kutarajia ndio ikawa sasa advantage kwa Kisinda. Simba watafunguka na wakicheza kwao, Kisinda akasema yes, ndio nilichokuwa nakitaka hicho, kwamba fungukeni, nipeni nafasi. Alafu Berkane wakamwekea mpira mbele. Kwa hiyo napata mashaka pia anaweza kuja kuwa mchezaji hatari kama hivi ninavyosema viwili vitatokea. Simba wakafunguka zaidi, nafasi ikapatikana kubwa zaidi. Kisinda ni master wa kutumia hayo maeneo.
Kitu pekee ambacho mpaka sasa mashabiki wa Simba wanatamba nacho ni kuwahi kumfunga Mwalimu Florent Ibenge katika mchezo wa CAF Champions League msimu uliopita. Simba waliwafunga AS Vita mabao 4-1, kuliko walifunga bao kwa mkwaju penalti dakika 60. Nakumbuka alifunga Chris Mugalu. Ukiona hivyo unaona kuna kitu gani hapa? Uwepo wa Mwalimu Florent Ibenge ambaye anakuja na kikosi kingine, lakini Simba bado wanaamini kwa dhana ile kwamba waliwahi kumfunga.
Tena Ibenge nafikiri amesha prove failure kwa Simba mara kadhaa. Amesha prove failure kwa sababu naona kama yeye mwenyewe psychological ameshakubali kuwa defeated na hofu Ya Simba. Yaani kuna hofu yuko nayo kifuani kwake inapokuja Simba mbele yake, haijalishi anacheza home au away. Sasa kwa Simba kumpata mwalimu ambaye tayari unaweza ukamsumbua psychologically kabla mechi haijaanza inaweza kuwa faida kwao. Inatukumbusha rekodi ya Jose Mourinho na Arsene Wenger. Yaani Mourinho kuna wakati alikuwa anashinda mechi dhidi ya Arsenal kwa sababu tu ya ile fear ambayo yuko nayo Wenger juu ya Jose Mourinho. Hiyo psychologically kuhisi kwamba huyu mtu ananidefeat sana, kwa hiyo anapoteza concentration kwenye maandalizi, ikawa faida kwa Chelsea. Kwa hiyo Simba wanaweza kunufaika pia na hilo, kama Ibenge ile hofu ambayo yuko nayo dhidi ya Simba, kwa sababu ile mechi ya Morocco alivyocheza second half ni matokeo ya kocha mwenye fear na timu anayocheza nayo. Yaani walikuwa beta sana kipindi cha kwanza Berkane, kipindi cha pili walivyorudi kuna hofu iliwaingia, hawa wanaweza kurudi wakafanya kama wale kunifanyia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo akairudisha timu yake nyuma pia na yeye. Kwa hiyo fear ambayo iko nayo Ibenge kwa Simba, Pablo anaweza pia kuitumia kama silaha ya kujaribu kumdisturb mapema ili kunufaika na mchezo kabla hata hajarudi mchezoni, kwa sababu mapema ukiweza kumwattack yuko na hiyo fear ukapata magoli, bila shaka unamtoa kabisa mchezoni.
Okay, unatarajia mchezo wa aina gani mwisho kabisa kati ya Simba dhidi ya RS Berkane?
Ni mchezo mgumu sana, mchezo mgumu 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 kweli kweli. Nilikuwa nazungumza na huyu meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, nikamwambia hivi ambavyo unapita mitaani kuhamasisha mashabiki, unafanya kazi nzuri sana, lakini kuwa makini kwenye uchaguzi wa maneno yako. Usiwaaminishe watu kama mnakwenda kucheza na Njombe Mji. RS Berkane kwa mahitaji ya kundi lilivyo, na pengine hii ndo mara ya kwanza katika kipindi cha miaka hii minne mitano hivi karibuni, Simba watakutana na Mwarabu akiwa na mahitaji ya point zaidi akija kwa Mkapa. Nafikiri miaka yote ukiangalia, labda alikuwa anakutana na Al Ahly, pengine Ahly anajua kuna mechi ya nyumbani, kundi bado lina pointi zaidi pale mbele. Alikutana labda na Al Masry hapa kama unakumbuka, mechi ya marudiano ikawa inapigwa kule. Kwa hiyo mara nyingi Mwarabu akija hapa na Simba, Mwarabu ana kitu kingine anategemea, lakini kwa Berkane situation ya kundi ilivyo, anahitaji kupata pointi hapa, aidha ni moja au ni tatu. Kwa hiyo hiyo inaweza kufanya ule mchezo kwa mgumu kidogo, kwa maana hawatakuja na ile tabia Waarabu kuja kukaa sana nyuma wakicheza ugenini, pengine watajaribu kubishana, wajaribu kusumbuana na Simba. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, mashabiki wasiende na zile kwa Mkapa atoki mtu, kwa Mkapa atoki mtu. Yes, ni nzuri kwa hamasa, lakini najua mashabiki wa Simba uelewa wao ni mkubwa kidogo kwenye football. Lazima wapime Berkane walipo, wapime mahitaji ya mechi yalivyo, uhitaji wa Berkane kwenye point, uhitaji wao kwenye point. Kwa mchezo unakuja kuwa mgumu, though wao wako na faida kwa mujibu wa namba nilivyokueleza, lakini mchezo ni mgumu sana kulingana na mahitaji ya hii alama moja ambayo Berkane anaitafuta kwenye hizi dakika 90.
Hali ya hewa inaweza ikawabeba Simba kucheza kwa majira ya saa 10 kwa majira ya Afrika Mashariki.
Ya hali ya hewa inaweza kuwa msaada kwao, japo hawatakii pia kuombea mvua inyeshe kwa sababu hali ya hewa inaweza kuwa rafiki kwao, inaweza kuwa rafiki kwao. Si timu nyingi za kaskazini huwa zina struggle na jua kali, nyingi zina struggle sana na jua kali. Nakumbuka Mazembe wakati anamfunga CS Constantine nafikiri ya Tunisia, alimchezesha saa 8 mchana pale Lubumbashi, akampiga goli nyingi tu. Kwa hiyo inaweza kuwa na faida kwa Simba, japo mwalimu yoyote professional kama Ibenge atakuwa pia ameandaa timu yake kutokana na changamoto ya hali ya hewa, na hata ndio sababu ya.